Habari vipi mwana Habari Zote TV, karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo muda huu utasikia taarifa kuhusu vita ya Urusi na Ukraini. Taarifa kubwa muda huu ni kuhusu idadi kubwa wanajeshi wa Ukraini kuuawa kutoka mstari wa mbele wa kivita saa chache ambazo zimekwisha kupita. Imeelezwa kwamba wanajeshi takribani 1340 wa Ukraini wamepoteza maisha kutoka mstari wa mbele wa kivita. Kabla sijakufahamisha taarifa hii na kukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zote na ripoti zote ambazo naziweka hapa basi pia unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kama tayari na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Jeshi la Ukraine limepoteza jumla wanajeshi 1340 katika eneo maalum la operesheni za kijeshi katika muda mchache ambao umekwisha kupita. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Wizara ilisema ya kuwa Ukraine ilipoteza zaidi ya askari 155 katika eneo la operesheni za kijeshi katika upande wa kaskazini ambako majeshi ya Urusi pia husimama, na hadi askari 240 kwenye eneo la operesheni za kijeshi upande wa magharibi, lakini pia zaidi ya askari 200 upande wa mapigano ya vikosi vya Urusi huko kusini, na pia askari 465 kuuawa upande wa mapigano ya kijeshi kupitia kituo cha vita cha Urusi, na zaidi ya askari 210 wameuawa wa Ukraini kwenye eneo la vita la mashariki huko, au tuseme upande wa vikosi vya mashariki vya Urusi vimesababisha wanajeshi wa Ukraine 210 kupoteza maisha, na pia vikosi vya saba katika eneo la vita hasa Dnipro lilisababisha wanajeshi kadhaa takribani saba kupoteza maisha wa Ukraine. Hivyo Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa ujumla kutoka pande zote ambako makundi ya kijeshi ya Urusi yamegawanyika, yani wenyewe wanasema kwamba North Battle Group au West Battle Group, yani kwamba jeshi ambao liko upande wa magharibi, mashariki, central na maeneo mengine. Hivyo basi huwa wanachukua orodha ya operation zote kwa muda wa saa 24 kuona kwamba jeshi ama kundi au tuseme brigade ya kijeshi upande fulani yenyewe imefanya nini hasa baada ya saa kadhaa. Hivyo basi Wizara ya Ulinzi ya Urusi huwa inatoa taarifa kila baada ya saa kadhaa au saa 24 kuhusu operation za kijeshi dhidi ya Ukraine, ambapo sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa taarifa muda mchache uliopita kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 1340 kutoka mstari wa mbele wa kivita saa chache au saa 24 zilizokwisha kupita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba ndege za kimbinu za Urusi pia timu za ndege zisizo na rubani, vikosi vya makombora na vitengo vya mizinga vilishambulia magari ya risasi na usambazaji na vilevile sehemu za muda za wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa kigeni katika maeneo takribani 142. Vikosi vya Black Sea Fleet viliharibu pia boti ya mwendo kasi isiyokuwa na rubani ya wanajeshi wa Ukraine. Kwa kuongezea, wizara ilisema kwamba walinzi wa anga wa Urusi pia walidungua mabomu matano mahiri na ndege zisizo na rubani 160 za mrengo zisizohamishika za Ukraine katika saa chache ambazo zimekwisha kupita. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa jumla ya ndege 666, helikopta 283, ndege ambazo hazina rubani 82,040, mifumo ya makombora 627, mizinga 24,973 na magari mengine ya kivita yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Na licha ya taarifa hiyo ambayo imechapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kuhusu idadi kubwa na maafa ya wanajeshi wa Ukraine kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa muda mchache au saa 24 zilizokwisha kupita, kwamba wanajeshi 1340 kupoteza maisha, lakini pia kutoa orodha ya idadi ya vifaa ambavyo vimeharibiwa vya kijeshi vya Ukraine. Taarifa nyingine ni kuhusu Urusi bado inapanga kufanya mafanikio au mashambulizi makubwa ya mafanikio katika au karibu na eneo la Pokrovsk. Imeelezwa kwamba wanajeshi wa Urusi bado wanafanya mashambulizi karibu na Pokrovsk wakijaribu kupata nafasi mpya na kupanua mipaka ya eneo la kijivu. Kulingana na kikosi cha saba cha kujibu haraka cha Ukraini cha vikosi vya mashambulizi ya anga kimeripoti hivyo. Maafisa wa kijeshi kutoka nchini Ukraine walisema ya kuwa Urusi hivi karibuni ilipeleka vikosi vya baharini vyenye uzoefu mkubwa katika eneo la Pokrovsk, ambapo katika wiki za hivi karibuni vikosi vya Urusi vilibadilisha mbinu kutuma vikundi vidogo kujipenyeza ndani ya jiji hilo huku wakiepuka mapigano moja kwa moja na vikosi vya Ukraine. Jeshi lilisema lengo kuu la Urusi huko Pokrovsk ni kukaribia nafasi za ndege zisizo na rubani za Ukraine, kutawanya vikosi vya ulinzi na kuweka nafasi mpya huku ikipanua eneo la kijivu. Upande wa wanajeshi wa Urusi wameongeza mashambulizi makubwa kwa kutumia magari ya kivita na yenye magari katika jitihada za kukata njia za usambazaji bidhaa na kuzingira eneo la Pokrovsk. Wakati huo huo, pia vikosi vya Moscow vimepunguza mashambulizi ya anga kwenye maeneo ya mstari wa mbele huku vikiimarisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya raia katika eneo hilo, na takriban nyumba zote za Pokrovsk zimeharibiwa kabisa kufikia Agasti, taarifa ya maafisa wa Ukraine imeeleza hivyo. Na licha ya shinikizo, bado vikosi vya Ukraine pia hudumisha udhibiti kamili wa nafasi zao katika ukanda huo. Kikosi cha mashambulizi ya anga cha Ukraine pia kiliripoti ya kuwa Urusi inapanga kuweka wanajeshi na vifaa katika Donetsk au mkoani Donetsk kwa kila inachoita mafanikio madhubuti kwa lengo la kuteka eneo la Pokrovsk, Kramatorsk na Sloviansk. Katika miezi ya hivi karibuni pia Moscow, yani Urusi, imeongeza mashambulizi ardhini mashariki mwa Ukraine huku baadhi ya mapigano makali yakijikita katika eneo hilo la Pokrovsk. Licha ya juhudi za Moscow kunyakua maeneo zaidi, kasi ya Urusi kusonga mbele ilipungua kwa asilimia 18 mwezi uliopita, mwezi Agasti. Hii ni kulingana na kikundi cha ufuatiliaji maarufu kama Deep State, ambapo kilisema zaidi ya hayo vikosi vya Ukraine pia vimekuwa vikiwarudisha nyuma wanajeshi wa Moscow na kuikomboa miji kadhaa huko mkoani Donetsk, ikiwa ni pamoja na kijiji cha Novomykhailivka. Na hichi ndicho ambacho kinajiri huko Urusi na Ukraine, ambapo taarifa imeelezwa kwamba bado jeshi la Urusi pia linazidi kuongeza kasi ya mashambulizi kuelekea huko nchini Ukraine, licha ya kwamba bado pia mazungumzo yanaendelea kufanyika au Donald Trump kama rais wa Marekani anaendelea kufanya shinikizo kubwa kwa viongozi wa Urusi na Ukraine kuhakikisha kwamba basi vita hiyo inamalizika muda usio mrefu. Bado pia mapigano makali yanazidi kuripotiwa na wanajeshi pia wanazidi kuuawa, yani kupoteza maisha pande zote, lakini hasa hasa huko nchini Ukraine. Na kuahidi ya kwamba taarifa zote nitakuwa nakufahamisha hapa hapa. Cha msingi hakikisha kwamba unanifuatilia kila siku na pia hakikisha kwamba umebonyeza neno subscribe ili pia ripoti zote ambazo naziweka hapa basi unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante. Hii ni Habari Zote TV.